Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Chemba moja ya maji taka imepasuka na kutiririsha maji taka katika mtaa wa Migombani, eneo la Mikocheni, jijini Dar es Salaam, ambapo wananchi wamelalamikia kupasuka kwa chemba hiyo kwamba kunaweza kusababisha magonjwa ya mlipuko kama wahusika hawatachukua hatua za haraka za kuiziba. Wakizungumza na Kurasa leo, wananchi hao wameitupia lawama serikali ya mtaa huo na viongozi ambao wanapita barabara hiyo na kuiona namna chemba hiyo inavyomwaga maji yenye kinyesi bila kuchukua hatua zozote.
Hapa kwa watu ambao wanatembea kwa miguu wanaweza maji kama haya magari yakipita, kwa sababu yanapita kwa fujo, yanaweza kumwagia, yanaleta madhara kipindupindu, yanasababishia maradhi mengi sana. Nashauri hapa serikali na serikali pamoja na halmashauri pamoja na watu wa DAWASCO, eneo kama hili naomba walifanyie kazi, watengeneze ili hii hali itoweke kabisa.
Mimi swala la kwanza, mimi nasema mitaro yetu sisi imetengenezwa tofauti na wenzetu, haichelewi kuziba, cha kwanza. Pili, halmashauri haiko kivile, yani kuendeleza kazi yao. Kwa mimi nilikuwa napenda sana kuifuatilia hii mitaro, kwa sababu hii mitaro sio ya maeneo haya tu, maeneo mengi sana mitaro yetu inaziba na inatengenezwa kutokana na jinsi wanavyoagizwa. Mimi ninachoshauri kuboresha tu mitaro iwe mikubwa isiwe midogo.
Tuendelee na Kurasa. Wadau mbalimbali wa masuala ya maendeleo na makuzi ya watoto kutoka nchi zaidi ya 40 ndani na nje ya Afrika wanakutana jijini Dar es Salaam kujadili changamoto mbalimbali zinazomkabili mtoto katika suala zima la makuzi. Akizungumza jijini Dar es Salaam, afisa miradi wa taasisi ya maendeleo ya binadamu iliyo chini ya chuo kikuu cha Aga Khan, Bwana Leonard Chuma, amesema mkutano huo pia utajadili jinsi ya kuwawezesha watoto katika ukuaji wao, hasa kwenye masuala ya lishe, elimu na afya.
Inavyojulikana sasa katika utafiti ambao umefanywa kwa Lancet series iliyotolewa mwaka wa 2016 ni kwamba kuna watoto wengi na wanaendelea kuwa wengi ambao waweze kufikia malengo yao ya ukuaji katika miaka zinazokuja. Kwa hivyo mkutano huu unaleta wadau kuweza kuulizana maswali, ni vipi tunaweza kuchangia katika kuondoa mataifa yetu katika maeneo ambayo si mzuri kwa maisha ya watoto wachanga.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Hatimaye mkandarasi anayejenga machinjio ya kuku katika soko la Kawe jijini Dar es Salaam leo amekabidhi machinjio hiyo kwa diwani wa kata hiyo, ambayo sasa itaweza kutumika kwa zaidi ya wafanyabiashara 50 wa kuku katika soko hilo. Akizungumza na Kurasa, mkandarasi huyo amesema kwa sasa machinjio hiyo iliyojengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 50 inaweza kutumika kwa wafanyabiashara hao, na kusisitiza suala la usafi wakati wafanyabiashara hao wanafanya biashara yao ya kuku.
Jengo liko tayari kwa matumizi, limeshakamilika. Wafanyabiashara kama zaidi ya 50. Ni changamoto wawe wa usafi, kikubwa ndio usafi unahitajika kwa muda wote.
Kwa vile leo tunakabidhiwa rasmi, na nina imani kuanzia kesho tutakabidhi wafanyabiashara, lakini tutakabidhi na wenyewe rasmi kuhakikisha kwamba kuanzia ndani ya wiki hii kupitia kwa mkandarasi tujue tunawakabidhi watu wangapi na tujue process zitakuwaje na procedures zitakuwaje kupitia kwa sisi tukishirikiana na manispaa jinsi ya kuwahudumia hawa wafanyabiashara watakaokuwa wanafanya kazi katika eneo hili.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile, asante kwa kuichagua EATV.
Kurasa.